Imetimu saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu katika Shina la Upeo. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Nawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook, sawa na ukurasa wetu wa Twitter. Maoni yako yanakubalika. Moja kwa moja ni kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC imeidhinisha mswada wa ripoti ya BBI baada ya kuthibitisha zaidi ya shilingi sio shilingi bali ni saini 1,100,000 wanaounga mkono mapendekezo hayo ya katiba. Ripoti hiyo sasa inatarajiwa kufikishwa katika mabunge yote ya 47 ya kaunti, ambapo mabunge 28 ndiyo yanatarajiwa kupitisha mswada huu. IEBC ilihitaji tu kuthibitisha saini milioni 1 kuidhinisha ripoti ya BBI baada ya jopo la BBI kuwasilisha zaidi ya saini milioni 5. Songa mbele ni kwa polisi katika kaunti ya Kisumu wameanzisha uchunguzi mkali baina ya kiini cha ama kubaini kiini cha moto uliotokea katika shule ya wavulana ya Kisumu. Kisa hiki hata hivyo kinadaiwa kutekelezwa na wanafunzi na kisa ambacho kilisababisha bweni moja kuchomeka ambalo hukaa wanafunzi 60. Hata hivyo hakuna majeruhi wowote walioripotiwa kufuatia mkasa huo, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na OCPD wa eneo hilo Peter Katana.
Preliminary investigation reveals that no life was lost, but nothing was salvaged. The entire luggage of students was burned. We are treating this one as arson, and investigations are on. We will, of course, use all the agencies, Kisumu Fire Department, Kenya Power, and the CID to get us to the bottom of this.
Katika masuala ya siasa ni kwa kinara wa ODM Raila Odinga ameonekana kumshtumu naibu wa rais William Ruto kufuatia kile anachosema kuwa siasa za kuwagawanya Wakenya kupitia makundi ya Hustler Dynasty. Isitoshe, Raila amesema kuwa serikali ya Jubilee imekosa kutimiza ahadi zake kabla ya uchaguzi wa Wakenya. Matamshi yake yanajiri siku chache tu baada ya kinara wa ama baada ya naibu wa rais William Ruto kumshtumu Raila akisema kuwa yeye ndiye sababu ya Jubilee kukosa kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya.
You said you're going to create 1 million jobs every year. Every year, 1 million jobs. Now the eighth year, there should be 8 million jobs. The rate of unemployment has gone up from where we left it at Grand Coalition government. Where are those 8 million jobs? You've forgotten that you promised 8 million jobs. Now you're saying you want to Mama Mboga, mtu mkokoteni, mtu wa wheelbarrow. Why wheelbarrow? You said modern jobs. Where are the modern jobs? Mr. 6 months. You said you're going to build modern stadia each and every county, 47 counties. Each and every of them will have modern sports complex where the youth are going to be able to train. Where are they, Mr. 6 months? Where the stadia? Even Kipchoge Keino Stadium, which we left under construction, it's been dormant. I just read in the paper yesterday that now they're starting again to do something. If you go to Embu, they don't have that stadium. You go to Tharaka Nithi, it is not there. You go to Kericho, it's not there. You go to Mandera, it's not there. You can go to other those counties, they have not been done.
Wanasiasa na siasa. Na Lawrence Warunge, mshukiwa mkuu katika mauaji ya watu watano wa familia yake katika eneo la Karura, Kiambu, hajafikia kiwango cha kiakili cha kujibu kushtakiwa. Mahakama ya Kiambu ambayo imemwachilia mshukiwa huyo imeamuru haya baada ya ripoti ya uchunguzi wa kiakili kuwasilishwa mahakamani. Mpenzi wa Warunge, Sarah Muthoni, hata hivyo ameachiliwa na sasa akitarajiwa kuwa shahidi wa upande wa mashtaka. Warunge sasa atasubiri mwezi mmoja kabla ya kurejeshwa mahakamani.
Mpaka babangu nilikuwa nimemwambia
Furahia Mungu sana. Nimelia machozi ya uchungu, sasa ninalia machozi ya furaha. Ninafurahi sana kwa sababu ya Mungu, kwa sababu hiyo ni kazi ya ni Mungu, sio mtu.
Na tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC imepokea majina ya wawaniaji wanane kunradhi, katika uchaguzi mdogo wa kaunti ya Machakos ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi Machi. Kufikia leo ni majina 8 yaliyoidhinishwa kati ya 15 ambao walikuwa wamefikisha majina yao mbele ya tume ya IEBC. Miongoni mwa walioidhinishwa ni John Mutua Katuku wa chama cha Maendeleo Chapchap, Lili Mwanzia wa CCU, Stanley Munini wa Economic Democratic Party, huku Abanas Ngengele wa UDA, John Musingi wa Muungano Party na waniaji wengine huru walioidhinishwa hiyo jana.
Mwanzia, the first lady to be cleared of ID number 1465478 is validly nominated for the Senate by-election to be held on 18th day of March 2021 in Machakos County.
Na mimi niko tayari, mnithamini, nitatunza na nilinde hii kiti yenu. Kiti ni ya wananchi na niko tayari.
I want to assure the people of Machakos County that I will do what it takes to protect their resources through the Senate.
This is a short period. Hatutaki tutume mtu kwa Senate aende kuanza kujifunza maneno ya standing orders. Hiyo maneno yote najua. Nikienda kuwa senator wa kaunti ya Machakos, nitasaidiana na wale maseneta wengine kuona pesa ya mwananchi imetumika vizuri, kuona accountability, transparency in spending of Kenya taxpayers' money.
Uchaguzi mdogo wa Kabuchai ukitarajiwa kufanyika tarehe 4 Machi, vyama vya kisiasa mbalimbali vinazidi kujiandaa, huku naibu wa kinara ama kinara wa Ford Kenya Richard Onyonka akisema kuwa wanaimani kuwa chama hicho kitaibuka na ushindi. Kiti hiki cha Kabuchai kiliachwa wazi baada ya kufariki kwa aliyekuwa mbunge James Lusweti.
Tumejipanga, tutaenda kule ni kuongea na wananchi, na mimi haswa ningependa kuwauliza wananchi wa Kabuchai kuwa kwa vile ule mbunge ambaye alifariki alikuwa anaketi kwa hiki kiti, alikuwa wa Ford Kenya. Ningependa kuwasihi wananchi wa Kabuchai wahakikishe kuwa wametupa mkono ili tumalize kipindi chetu. Baada ya mwaka 2022 hayo ni mengine tutaongea, lakini pia tutapigana tu kawaida na kuhakikisha kuwa wananchi ni kuwabembeleza, kuwazungumzia na kuhakikisha kuwa chama chetu kimeenda mbele. Yote anaongea kuwa kuna wengine ambao ni maskini na wale wamewafanya maskini ni akina hawa na nani, hiyo siasa haiendi mahali. Sababu ni kuwa wale viongozi wanaongea kuhusu siasa walalahoi na wananchi ni wale wale ambao wamekuwa kwa hii siasa ya miaka 30 iliyopita. So ukianza kuongea hivyo, kwanza tutakuuliza wewe ulikuwa wapi, umefanya nini, pesa ngapi umeiba, ngapi umefanyia kazi, umeleta kampuni za kupatia wananchi kazi. Hiyo ni siasa ya kupotosha.
Make that mistake of going with the boys around, your time is out, you will be arrested and will, hiyo ni ujinga. Siasa ni kuongea na wananchi kama hao kwa upole, waambie sasa hata mimi nimesimama, nobody is forcing, nobody will do anything. Lakini sasa mpaka sasa unachukua vijana na mawe na fimbo na shoka na mapanga, heaven's sake.
Kiongozi wa chama cha Maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua ameghadhabishwa na naibu wa rais Daktari William Ruto na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusiana na unyakuzi wa mashamba. Daktari Mutua akisema kuwa ni aibu kuona viongozi ama wanasiasa hawa wawili wakishindana ni yupi aliyenyakua shamba lipi, huku wakinyoshiana vidole vya lawama kuwa ni heri viongozi hawa wangekuwa wanashindana kunufaisha wananchi.
Hivi majuzi tuliona Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wakichongoana nani mwizi mkubwa wa mashamba. Ruto akasema Kalonzo ameiba shamba kule Yatta. Kalonzo akasema Ruto ni Arap mashamba. Si wangekuwa wangechongoana ni nani ameleta factory na amewaandika vijana wengi kazi. Ni nani ameweza kuleta maji akina mama wakapata maji waache kubeba maji mitungi kama punda. Baada ya kutetea watu wanatetea rasilimali zao wenyewe. Hawatujali. Lazima tufunguke macho tujue ya kwamba hao wakati wao wamepita, sasa tunaenda wakati mpya.
Na washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu wameendelea kutoa hisia tofauti kuhusiana na ukosefu wa usalama kwa walimu katika eneo la Kapedo. Katibu wa chama cha walimu
Walimu sasa ni kama wamekuwa endangered species. Wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni hatari. So there is all reason to think about the security and the safety of our teachers and our learners. Kama walimu wako hatarini, wanafunzi je, si wao pia wako hatarini kutokana na wanafunzi wenzao pia? Kwa hivyo ni vizuri sana hata masuala ya NACADA pia iangalie maybe the masuala ya drugs katika mashule. Sehemu kama ya Kapedo wanastahili wapewe vijana walimu kutoka sehemu hiyo. Wao ndio wanaelewa geographical terrain ya hiyo sehemu, na kwa hivyo wanastahili. Na ndiposa tulikuwa tunakashifu masuala ya delocalization. Bado sisi msimamo wetu tunakashifu, na kwa hivyo ninataka kuunga mkono huo ushauri Regional Commissioner Natembeya aliweza kupea serikali. Nataka kusema ya kwamba walimu wetu wajiondoe katika sehemu hizo, wasisubiri chochote tena kiendelee mpaka usalama wao wahakikishwe.
Namna azimio la serikali kununua vitanda vya hospitali humu nchini kutoka kwa vijana wawili kutoka eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu limetibuka. Hili ni baada ya vijana hao kupatikana wakiwa wamekiuka sheria na kuwa na hatia kulingana na serikali. Mungai Gathogo na Joseph Muhinja walipewa kandarasi hiyo na wamedaiwa kuwa wamekuwa wakikopa pesa za kununua malighafi ya kutengeneza vitanda hivyo. Hata hivyo, mbunge wa kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba anasihi serikali kuwasamehe vijana hao na isikatize mkataba wao.
Gathogo was arrested for fraud. When I came here and this story went round in social media, somebody from Nakuru called me and told me that young man came and took my 800,000 shillings to deliver for me something, which he never delivered. We can see that you are now dealing with him. Please help us get him. And I chose not to. I chose not to. I never told it to anybody, but I told it to Gathogo. He knows the reason why we stopped engaging with him. Because can you imagine, when Gathogo was arrested, he was locked in for 3 days. His father came and paid 800,000 shillings for him to be released. I don't want to believe that that is the true definition of Gathogo. There might have just been something that a mistake he had made somewhere. It was an error of judgment. But I want you to tell me, good people of the Fourth Estate, how would it be if we had that conversation proceeding about those beds and it comes out to the public that we are engaging with a felon on the same kind of issues?
Because our men, most of the time, will find themselves in the police stations because of many problems. And we do not put them into the trenches. We try and rehabilitate them. We try and talk to them. We try and mentor them. And therefore, my work is to mentor. If Gathogo has an issue with the police or whatever was happening, I think all I can do as a mother county is to mentor him and help him to reform. But I would have loved if he was busy with making of the beds so that he doesn't find himself in the same problems. Because if you leave him in the street, he will be idle. And I'm not justifying his evil doings.
Aliyekuwa waziri wa kilimo na kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri amewataka wakazi wa Mlima Kenya kudai nafasi ya kitaifa kabla ya kuunga mkono mgombea yeyote wa urais anayetaka kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza katika mazishi ya Kelvin Karumua katika kijiji cha Karindundu katika eneo la Mathira, Kiunjuri anasema kuwa haitakuwa busara kwa wakazi wa eneo hilo kuwasaidia wagombea bila kupata nafasi yao.
Ensuring that nobody will come and stifle democracy in this country. And that is why some of us are very steadfast that we shall tell Kenyans the truth. We shall still tell them that the waters are disturbed. Kuna mawimbi. We cannot sit down today as a community and say whoever becomes president, we are okay.
Na baada ya kina mama kutoka kijiji cha Kiminyu kuandamana wiki iliyopita kulalamikia ongezeko la pombe haramu, maafisa wa utawala na wale wa polisi katika eneo hilo kukiwemo na kada wamefanya kikao cha dharura kutafuta suluhu kwa tatizo hilo ambalo sasa limesababisha vifo vya watu kadhaa katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Weru Mwangi na mengi zaidi.
Maafisa wa utawala, polisi na wale wanakada pamoja na wenyeji wa Kimunyu wamefanya kikao cha dharura kutafuta suluhu la ongezeko la pombe haramu eneo la Kimunyu Gatundu Kusini. Naibu wa kamishna Stanley Kamande akisema wamekubaliana na wananchi wawe wakitoa ripoti ili waweze kudhibiti pombe haramu.
Jadiliana kama viongozi wa hii sehemu ya kwamba tutashirikiana na wananchi ili kusuluhisha hii tatizo ambayo imesumbua wananchi ya pombe haramu.
Kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga amewataka maafisa wa utawala kuzifuata pombe haramu popote zinapopikiwa, kwani pombe hii haijakuwa ikipikiwa Gatundu Kusini.
Tumekubaliana ya kwamba hakuna mipaka katika kupigana na pombe haramu. Sisi tumekubaliwa na County Commissioner kufuata pombe haramu eneo lolote ambalo inatokelezea kwa sababu
Samahani mpenzi mtazamaji kwa hitilafu hiyo. Na tukisonga mbele ni kwa wafanyi biashara katika kaunti ya Narok wametoa wito kwa wanasiasa kutoeneza siasa za chuki na migawanyiko kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wafanyi biashara hao wakilalamikia kudorora kwa uchumi kila mara baada ya uchaguzi ama uchaguzi unapokaribia na unapofanyika na hata unapokamilika kutokana na vurugu zinazochochewa na wanasiasa mbalimbali. Kwa sasa wafanyi biashara hao wakitaka nidhamu kwenye siasa za humu nchini ili kuhakikisha kuwa taifa haligawanyiki kwa misingi ya kisiasa.
Washikadau wanasiasa wajaribu kupunguza hili joto, kwa sababu ni kama kwamba mambo hayo yakiendelea namna hii, ifikapo mwisho ama ifikapo 2022 mwaka wa uchaguzi, ni kana kwamba basi inaonekana hakuna kazi ambayo itakuwa ikifanyika. Kwa hivyo sisi kama wanabiashara haswa katika kaunti yetu ya Narok, tunaomba ya kwamba kuwe na utulivu kidogo ndio kazi ikaweza kufanyika.
Tunaomba wanasiasa, just give us a break. 2022 will come and it will go. Sisi kitu yenye hatutaki ni biashara zetu kuharibika. So tunaomba wanasiasa watulize boli, hiyo wakati ifike siasa wachape wamalize, lakini wasiharibu biashara mapema. Pia tunaomba watu waheshimu rais wetu, si kwa sababu rais ni perfect, lakini pia ni kiongozi. Na tunaomba pia ikifika wakati wa uchaguzi, wacha watu wapige kura mahali wako.
Kusiwe na mgawanyiko ya kisiasa ama mgawanyiko ya kikabila, kwa sababu sisi ni Kenya moja.
Kwingineko ni kuwa siku chache tu baada ya naibu wa rais William Ruto kumtaja kinara wa ODM Raila Odinga kwa sababu ya serikali ya Jubilee kushindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, wandani wa Raila sasa wamejitokeza wakipinga madai hayo. Akiongea katika kaunti ya Kisumu, mbunge wa Alego Samuel Atandi anasema kuwa salamu za maridhiano zimesaidia pakubwa katika kuisaidia serikali ya Jubilee kutekeleza kazi yake kwa Wakenya, akionya naibu wa rais William Ruto na wandani wake dhidi ya kuwapotosha Wakenya.
Beginning to allege that if this government is failing, it is failing because of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga has indeed assisted this government to give it a conducive environment for it to deliver to the people of Kenya by removing animosity and allowing the government the space to do its work. And in parliament, we have done our best to stand with the government in the policies they bring to us. And that was really the purpose of the handshake, and that is what we are saying. So Raila Amolo Odinga cannot participate in sharing the spoils or the failures of this government. That we must say it clearly, that he cannot be part and parcel of this, the failures. In fact, you remember very well that the various promises that were made to Kenyans were done by William Ruto. He promised stadiums. He promised jobs. They were saying 1 million jobs per year, isn't it? That is not Raila Amolo Odinga who did that. So we want to condemn these statements and say that we are going to fight for our government in 2022. And we began the process of selecting our candidate, presidential candidate, and we are going to have a candidate. That is one. Two, there's a wing, the wing that is led by Ruto is talking about what the solutions to Kenya's present problems. There are two angles of looking at it. The other angle, which we all know, the Hustler angle. They are saying that, for us, for Kenya to industrialize, to revolutionize, all you need are millions of wheelbarrows you give to every youth. And when these youths get these wheelbarrows, now they will industrialize. But on our side, we are saying that the permanent solution to the issues that are affecting this country will be realized through comprehensive constitutional reforms